Shukuru sana kwa kuongea freely. Wale ma chiefs, assistant chiefs, OCSs, I appreciate. Tumeongea mambo ya maana sana yenye inahusikana na Marsabit. Kabla sijajibu yale yenye inahusikana na maofisa wenyewe, kuna mambo yenye inahusiana na county na wananchi. Nimesikia ya kwanza mmesema mambo ya security hapa inatakikana kuimarishwa. Nimeshukuru kila mtu mwenye ameongea amesema kuna amani kati ya jamii ambao walikuwa wanapigana hapo awali. Leo katika hii kikao lazima tukubaliane ya kwamba tudumishe amani. Na shida na wazee mko hapa, na nawashukuru sana wazee wetu kwa sababu yenu na kwa sababu ya kukaa, na nikisema wazee sio wanaume peke yake, wazee wa mama na wanaume, kwa sababu mmeketi pamoja mkasaidiana na machiefs, assistant chiefs na security wetu kuleta jamii pamoja. Lakini watu wa Marsabit, mnajua uchaguzi karibu ifike tena, tushavuka nusu ya mula ya tamu ya hii, na mnajua nini huleta uhasama kati ya jamii. Mmoja ni kung'ang'ania rasilimali. Kila mmoja mwenye ameongea hapa amesema tuko na shida ya boundary, kila jamii inajua boundary yake. Tuko na shida mahali pa kukula nyasi, tuko na shida mahali pa kuendea maji. Mzee ule wa Dasnach amesema kuna shida huko kwa Lake Turkana kwa mambo ya, mimi nilienda hiyo sehemu, lakini sikuja yese upande huu, nilienda upande ule wa Todonyang na nikapata kwamba hiyo shida ya kuibiana boats pamoja na fishing nets ni shida kubwa sana, na hii yote ni kupigania rasilimali na hii kupigania mali ya dunia hii. Ili kuweka watu pamoja, mi nawaomba sana tukue waangalifu hii miaka 2 na kidogo imebaki kabla ya uchaguzi. Hatutaki kurudi pahali tulitoka mwaka 3 uliopita, na tuweze tukazima moto ikiwa mbali, na itaanzia kama vile nyinyi mmesema, lazima kwanza tumalize hii mambo ya kuwa na IDPs yenye bado wako katika town zetu, kwa sababu hiyo inaashiria kwamba utangamano na uhusiano haijakuwa kamilifu. Na kwa hivyo nimechukua, nimeandika na nitahakikisha, na gavana ameniambia na ataongea baadaye, wakati sasa atatoa maoni ya mwisho ndio tumalize, atasema na ameshaniambia kwamba serikali kuu ifanye kitu na yeye kwa serikali ya kaunti ifanye kitu, turudishe hao watu wetu waende warudi kwa nyumbani mwao ambao waliochomewa wakanyang'anywa. Na tukishafanya hivyo, tukue tayari kuketi pamoja. Mi I support, ninakubaliana na county commissioner na wabunge, weswa wabunge na viongozi wakiniita waniambie, hata kama hakuna budget, lakini waniambie tuko na mkutano ya kuleta jamii pamoja, ndio kutikuwa na kupigana. Nitatafuta hata resources kidogo, ni watume wazee walete pamoja, muongee, ndio tuweze tukazima moto yoyote yenye inaleta kutuletea shida. So I want us tuweke kwa hapa, na nawaomba chiefs na assistant chiefs, msingojee. Hakuna kitu inafanyika kwa Kenya yenye chief na assistant chief hawajui. Msingojee mpaka moto ilipuke, mulete hiyo maoni mapema, turudishe jamii zetu wakae pamoja. Tumekubaliana mpaka hapo? Number 2, mmeniambia kwamba kwa sababu hii ni border county, mko na shida ya watu wa kutoka nje wanaingia. Mnajua tuko na operation ondoa majangili kutoka sehemu hii, na hiyo operation imefanya kazi kubwa. Nyinyi hata mmeparade maaskari wetu ambao wamefanya kazi nzuri. Ninawaomba tusaidiane pamoja. Mmesema ya kwamba, na I agree kwamba especially upande wa North Horr kumekuwa a safe haven baada ya operation kufanywa kwa kona hii. Upande ule wa North Horr bado iko na shida na inahitajika hiyo operation ondoa ujangili ipelekwe upande wa North Horr, ndio watoe hawa wa OLF ambao wamekita mizizi kwa sehemu safe havens kwa upande wa North Horr. Hiyo nime notice, na mnaona Inspector General ako hapa, si ati mtu mwingine ndio anaketi hapa, yeye ndio atahakikisha ya kwamba hiyo maneno mmesema izingatiwe. Mmesema pia mambo ya maana kuhusu, lakini hamjasisitiza sana, hamjasema mambo ya bangi na cocaine na dawa ya kulevya. Kwa nini nyinyi hamsemi? Eh? Hamnanga shida?
Yeah? Time imeenda kidogo. Hapana, wewe wacha. Kwa nini chiefs hawakusema na waliongea muda mrefu? Yeah? Na ni watoto wa sehemu hii. Mambo ya drugs na mambo ya bangi, yeah? Na yenye imeumiza watoto wengi, tunataka tusaidiane pamoja ama community na kama our chiefs na assistant chiefs, let us continue doing the good job. The operation Ondoa Ujangili kwa upande huu imesaidia sana kushika na kunasa bangi nyingi na mambo ya cocaine, na imejulikana si wa sana ati ni watu wengi wa sehemu hii ndio wanabeba hizo madawa. Haswa ni watu wa kutoka huko Ethiopia, alafu wanashirikiana, wako na connection yao kutoka Nairobi, alafu wanatumia sasa watu kutoka hapa, wanatumia askari, wanatumia watu wa county staff, wanatumia, sijui, sijapata chief mwenye ameshikwa, lakini askari wameshikwa, wafanyakazi wa serikali wameshikwa, wafanyakazi wa county wameshikwa. Tunataka tuhakikishe kwamba tumeondoa mambo ya drugs and drugs, inaitwa nini, not, I'm just saying, trafficking ya mambo ya drugs kupeleka kupitia sehemu hii, tuhakikishe tumeshikana pamoja. Kwa mambo ya security pia, vitu yenye mmesemekana hapa vizuri, ni mmesema ya kwamba mko na challenges, na ni ukweli, tuko na challenges ya askari ya kutosha, kwa sababu hii ni boda kubwa, inahitaji askari wengi. Na mimi nashukuru kwa sababu mmesema tunataka kuongeza askari. Tunapanga kuandika askari wengine 10,000 mwaka huu, na tukishaandika hawa tutapata nguvu pia mwaka kesho, baada ya kumaliza training ya kuwatuma wengine wakuja sehemu hii. Tukiwa tunapanga hivyo, mmesema kweli kwamba NPR imewasaidia, na ni kweli. Nataka kupongeza kaunti ya Marsabit kwa sababu ni kaunti moja ambaye NPR inafanya kazi ya NPR na inatumika kuleta amani kati ya watu. Mimi tumetoa directive kwa county commissioner hapa na county regional commissioner kwa kazi pamoja na regional police commander na county police commander. Tumesema all the NPR wakuwe wana report kwa OCSs ndio wakuwe na proper coordination. Tulikuwa na huyu Isiolo juzi, anaitwa nani? What's the name? Wewe. Si tulikuwa na Isiolo na wewe? Si uliongea kwa nini Isiolo? Yeah, na aliongea vizuri sana. Asante sana. Jina unasema ni? Kimanga, yeah, yes, aliongea vizuri tukiwa mkutano wiki hiyo ingine. Na huyo ni DCC, yeah. So wachana DCC, kulikuwa na OCS. Huyo hata wewe aliongea, DCC aliongea, but there was an OCS who spoke in Isiolo kwa hiyo maneno ya kucoordinate mambo ya NPR pamoja na polisi. Tunataka kuhakikisha kwamba all those NPR wakuwa na report kwa OCSs wetu, alafu kutoka hapo nimekubaliana na nyinyi kwamba mmeomba tuongeze NPR, tutaongeza. Tutaongeza. Lakini mtupatie tu kitu moja. Tukiongeza hawa hawatashikana na wakora kupiga jamii ingine. Tumekubaliana namna hiyo? Mtahakikisha kwamba mna supervise so that wafanye kazi ambayo inafaa. Na governor ameniambia pia atakuwa anawasupplement kidogo, akipata chakula anawapatia so that kuwapatia motisha wafanye kazi. In areas where the NPR are working like Marsabit, we are properly encouraged. Na juzi mlijua, mnaona tulileta wengine 400. Sasa county commissioner na county security team mfanye assessment sehemu gani inahitajika, yenye kuna need, alafu mlete hiyo, tutapatia IG, alafu tuta recruit wengine, we train, na tuhakikishe kwamba tumeziba hizo kona zote. And I want to say, tutahakikisha pia kwamba allowances yao inatumwa kwa wakati. Na waomba tu, NPR wengi wanaleta namba yenye iko bandia na wanabadilisha badilisha namba. Sasa bado unalipa pesa kwa ile namba yenye alileta hapo awali, kumbe ashaenda ingine. Yeah, amehama kutoka namba ingine mpaka ingine. Nataka kuwaomba all the NPRs wakitoa namba yao, hiyo namba ndio tutatumia allowances, lakini hiyo namba ni ya accountability pia. Ndio OCS anytime akipiga simu tunajua ako wapi, asiingie katika ukora. Inakuwa accountability yake inaweza kufanyika. Na kwa sehemu zingine yenye inafaa, tutaandika also NPR na kuwaweka kwa camp, wakae pamoja na maaskari in some areas where we think it is relevant. So county security team, sub-county security team, na wale wote wanafanya kazi kwa sehemu hii wako kwa security, you make the proposal, we know the areas where perhaps it might be necessary to have the NPRs.
And we have put in place measures to make sure that the NPRs are very accountable. Mmeongea pia mambo ya mining kwa upande wa Moyale. Tumekubaliana kwamba tunataka kufungua hiyo mine, lakini kuna maneno lazima tuweke kwa ya security. Tuhakikishe access ya barabara inafika pale na tuweke kambi ya security karibu na sehemu hiyo. Mi nashukuru governor na hii team pamoja hata na huyo acting secretary general kwa sababu wamewekwa artisanal miners, wamewekwa kwa group hiyo, inasaidia kuhakikisha there is accountability. Ndio wakiwekwa sehemu yao waseme you are mining there, tunajua hawa wana mine hapa hapa, tunajua ni Wakenya na tunajua wakisha mine ile pesa kidogo watapata, tunajua kwamba watalipa ile kodi ya serikali na serikali itapata pesa. Pia wale wa miners wakubwa wakipewa license kwa national government waweke kona yao, tujue ni nani na walipe pesa ile isaidie jamii ya hapa na isaidie Kenya mzima. Si namna hiyo? Tunataka hiyo order, na nimepromise Waziri Joe alikuwa ameenda safari, akirudi tulikubaliana na yeye tutakuja mpaka Moyale tufanye baraza kwa sehemu hiyo ya Kabel, eh? Hilo hilo ya kwa sehemu hiyo tufanye hiyo mkutano moja tukiwa na governor na viongozi na MP wa sehemu hiyo na viongozi wote MCA, tuhakikishe tumeweka mikakati ya accountability kwa mambo ya mining, ndio wakora wasitumie pesa yetu na rasilimali zetu kupiga nchi yetu, kwa sababu wanauza hizo rasilimali wapate pesa alafu wapige nchi yetu. Hiyo ni generally mambo ambayo mi naona inakuza mambo ya wananchi. Pia kuhudumia wananchi, nimeona kweli kuna challenges ambayo administrators wetu wanapitia, na wamesema ukweli. Chiefs wengi, ni ukweli, kuna machiefs wameandikwa kazi na hawajalipwa salary kwa sababu huko Examination Council wanachukua muda sana kuverify documentation, na nimewapatia ofisi yetu ya SNA kwa hapa, Secretary National Administration, nimeambia wakae chini tukae na watu wa education, verification ikuwe haraka, ndio hawa chiefs wapate payment yao. Na SNA uko na muda ya wiki 2, hiyo yote isolviwe kwa all these regions tumeenda na nchi mzima, ili hao chiefs walipwe pesa yao. Pia machiefs wameongea mambo yao yenye inahusikana na welfare ya kuhakikisha kwamba wanaonwa, career progression, training, mambo ya kuhakikisha wameenda training. Tumeweka mikakati kwa hiyo. Part of the resolution ya jukwaa ni ile maneno wenzenu wametuambia tangu tutoke pwani, na we are working on it. Tunataka kumalizana na ACCs 300 ambao wamebaki, we clear off, alafu to discuss, tuko already na mipango ya kudiscuss na Public Service Commission career progression ya machiefs. Chiefs wote hawatapanda wakuwe ACC, lakini tunataka tuhakikishe their career, they can keep progressing even akiwa chief mpaka wafike optimum wakiwa katika hiyo kazi na wapate training. Mmesema pia mambo ya kuprogress wale wako na qualification watoke hapo wafikie ACC wasonge mbele, na kuna machiefs, kuna ACCs wako sehemu tofauti ya Kenya, hata DCCs wenye walikuwa zamani chiefs, na hiyo tutahakikisha hiyo laini imefunguliwa ikuwe organized progression kama vile nyinyi mmeweza kutuambia. Pia we must take care of chiefs na ACCs wenye wako na special needs kama huyu Madam Chief vile ameongea. Mmesikia kwamba because of health challenges amepata challenge kwa hapo mbele. So special cases must be taken into consideration, na tumekusikia Madam Chief, tutaona vile tutasaidiana pamoja kuhakikisha special needs for those who need a lot of care imewekwa. Pia mmesema mambo ya OCSs na polisi wetu, mnajua kwamba tumekuwa kwa ile report ya task force yenye iliangalia last year, kuliongezwa kitu kidogo kwa wale wako chini. Next financial year budget kesho inadiscussiwa, IG atakuwa pale, so that next year also we can increase the salaries for the lower cadre of the police officers kama vile ilikuwa demonstrated in the task force report. Pia mmesema mambo ya ofisi. Kuna sehemu nyingi haina police stations na kuna sehemu haina ofisi ya chief. Nimekuja hapa nimeona CDF imejenga ofisi ya chief hapa Milimani ile mzuri, na tunataka hizo such offices ijengwe. Mumelia mambo ya ofisi ya chief, assistant chief, mambo ya police station, mambo ya SCCs, DCCs na sub counties, na hivyo tumekubaliana kwamba tunataka one design ya hizi maofisi yote. Nini ofisi ya chief, ofisi ya assistant chief, ofisi ya DCC, what is a police station na design ya police station. Juzi IG amenitumia design ya police station Nangojea design kumaliza ya SCCs na DCCs, ndio sasa tutafute wadhamini wenye watajenga. Even when we are looking for government resources through budget, tunaweza fanya kazi na NGCDF, na nawashukuru wabunge wako hapa because NGCDF ndio imebadilisha mambo ya security. Na umeona vile mtu yangu Lekuton umesifiwa kwa ile umefanya, na kuna chief, kuna mtu ameomba kwa hapa uangalie pia one more office, ndio mkiongea baadaye Guyo na Lekuton hapa wakiwa hapa watasema kitu kuhusu ile kazi wanafanya kwa mambo ya NGCDF. Ndio mnasikia mimi ni supporter number one ya NGCDF. Hata kwa ile public participation ya juzi mimi nimesema NGCDF iwekwe hata kwa katiba na ibaki kwa wananchi kwa hapa mashinani. Mtu mwenye anasema pesa sasa yenye ishafika constituency inarudi tena Nairobi, hapana, hapana, hapana. Sisi wenye tunatoka marginalized areas, ati mtu aseme mambo ya pesa ya CDF itoke hapa irudi Nairobi, ndio tuende tupige magoti kwa Nairobi? Hata kama mbunge anasimamia, afadhali mbunge asimamie, tupigane na yeye kwa hapa, akilete makosa hivi akwende nyumbani, tuchague mwingine, lakini pesa ibaki hapa. Ama nyinyi mnasemaje? Yeah, devolution ama decentralization is bringing resources closer to the people. Tunataka tuhakikishe kwamba hiyo NGCDF resources we can panel beat it, lakini isaidie wananchi na itatusaidia sana kupeleka hii pesa isonge mbele ili ibadilishe. Hiyo ni maoni yangu na ni yangu. Nilikuwa hata senator, hata Senate majority leader, lakini nilisupport mambo ya CDF because I understand mambo ya marginalization, what it means if the money cannot come to the local level. Hii positions tuko nayo ni short term. Usipinge a policy kwa sababu ya the position you hold today. Leo wewe ni senator, kesho unakuwa governor, unatoka governor tena unakuwa senator, mwingine anatoka MP anaenda kuwa governor. Lazima we support principles yenye inaleta resources closer to the people. Mi nawaomba tu wabunge, mumejenga mashule, hiyo ni mzuri sana, lakini muongeze police station ikuwe inajengwa pia, na tuongeze pia ofisi ya chief. Kuna haja chief mwenye anafanya kazi yote anakaa anakaa. Sasa madam amejengea ofisi karibu na kwake, lazima akuwe, all the chiefs lazima ikuwe na offices. Ama mnasema namna gani? Na basi tunataka tusaidie namna hiyo. Governor pia ameniambia na atakuja kusema kwamba he is ready also to support us. He is already building sub counties zingine, sub county offices. County government is also ready in some areas. Actually, nilikuwa na Governor Malombe huko Kitui, amejenga 12 police stations na IG alienda kuangalia juzi kwa sehemu hiyo. We are partnering also with county governments to make sure that these facilities are handled. Wacha sasa nijibu generally the other issues vile imesemwa.